Leo nataka nikupikie chakula kizuri sana uenjoy.
Baba mkwe, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za nyumbani.
Ah, nampigia mke wako simpate kwenye simu.
Eh.
Naomba mpe taarifa mama yake amefariki.
Mama mkwe amefariki?
Eh, baba yangu.
Ah, poleni sana, poleni sana. Ah. Ah, see. Mama mkwe wangu amefariki baba. Yaani hapa najiuliza kitu kimoja. Hivi unajua nilikuwa sina hela kabisa hapa na imetokea issue ya dharura kama hii hapa. Yaani ninachoshukuru Mungu ni kwamba nilibeti na Sokabet. Kwa hiyo maana hata hii safari ya kwenda msibani na kufikiria mambo haya yote ni kwa sababu nilibeti na Sokabet afu nimekula mkeka. Sio, umeelewa? Na sio kwamba nimekula. Kuna timu moja ilikuwa inaenda kuchana nika cash out. Kwa hiyo bila kucash out huo msiba mimi ningepata aibu sana.
Kaka, Mungu yuko na wewe.
Ah, see, hapa yani cha kushukuru Mungu Sokabet wameniheshimisha ukweni japo kuna msiba. Na simu za wanawake hizi sasa anapigiwa hapatikani, mtu rudi nyumbani hapo kwanza. Magari. Ah, see. Baba mimi waga nawahimiza sana watu kubeti. Unaona
Sometimes na yenyewe inaokoa vitu vingi sana.
Sana. Sasa hivi imagine bila kubeti hapo ingekuwaje?
Inaonekana ni mtu ambaye
Sokabet wamekuwa wakombozi wangu sana. Anyway, siko hapa kwa ajili ya kukuharibia starehe zako, ila nimekuja tu kukupa taarifa. Jiandae twende msibani, mamako mzazi amefariki.